Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Naam, habari ni vipi mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Basi mimi nikukaribishe kwa moyo mmoja, kama upo Tanzania, kama upo Kenya, Rwanda, Burundi au upo Afrika Kusini walipo Young Africans kwa hivi sasa, ama upo Cairo Misri ilipo Simba Sports kwa hivi sasa, basi karibu sana. Ripoti nilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanajiandaa kwa ajili ya mechi ya marejeano dhidi ya Mamelodi Sundowns. Masanda wana hawa kutoka pale ardhi ya Madiba. Kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua kwamba umepitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwa kuleta someka subscribe. Usisahau pia kubonyeza alama ya kengele, hii itakuwezesha kwa kwanza kuzipata ripoti zetu zote pindi tu tunapokuwa tumeziweka. Niite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji kama ilivyo ada. Sasa kutoka Afrika Kusini, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano au unaweza kumuita afisa habari wa Young Africans anaitwa Ali Kamwe ametujuza namna gani ambavyo kikosi kipo na hali ya wachezaji. Ali Kamwe ameeleza wazi kwamba mpaka hivi sasa hakuna mchezaji ambaye wana wasiwasi kwamba anaweza akakosa mchezo dhidi ya Mamelodi Sundowns. Badala yake wachezaji wote wako vizuri, na hata wale ambao walikuwa wamepata majeraha kwenye mechi za mwanzo na hawalikosekana, mfano kama AUCHO, Pacome ambaye alipata majeraha siku ya mechi ya Azam, Kwasi YAO ambao pia siku ya mechi ya Azam alipata majeraha, basi wote wale wamerejea na wako tayari. Kinachobaki ni kocha mwenyewe Miguel Gamondi kuamua moja kama ataona mpango kazi wa kuingia nao ili kuwamaliza Mamelodi Sundowns, basi hao nao watafaa kuwa sehemu ya jeshi la Gamondi, basi atakwenda kuwatumia. Lakini kama ataona kwamba labda kikosi alichonacho kingine labda ni kizuri zaidi, basi jukumu linabaki kuwa ni la kocha mwenyewe. Lakini hali ya kikosi kama hali ya kikosi, basi hivyo ndivyo ilivyo. Hakuna mchezaji ambaye wana wasiwasi kwamba anaweza akaikosa mechi. Na vile vile hata ukiangalia kwenye picha za video mbalimbali ambazo zinaonyesha wachezaji, unaona kwamba wana motisha na kisaikolojia pia wapo sawa. Lakini nikukumbushe vile vile kwamba Rais wa Young Africans Engineer Hersi Said, yeye aliweka wazi kwamba kipindi amefika South Africa walifanyiwa zengwe kwa kupewa basi ambalo lilikuwa ni bovu, lakini mwisho wa siku wakawa wametatua hiyo changamoto na wakawa wamewaweka pia wachezaji sawa, na hakuna kitu ambacho kimeharibika mpaka hivi sasa. Zaidi na zaidi wanachohitaji ni ushindi wa pointi 3 za msingi. Yanga wanakwenda kukutana na mechi ngumu. Yanga wanakwenda kukutana na mechi ambayo hata Mamelodi Sundowns wenyewe na wao vile vile wanahitaji matokeo chanya ili tu waweze kuandika historia ya kwenda nusu finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ukumbuke kwamba Mamelodi Sundowns na wao kutambua uzito wa mechi hii, tayari wameshawatangazia mashabiki wao wana viingilio kwamba itakuwa ni landi 20, kiingilio ambacho ni cha chini sana, ambapo kwa Tanzania hapa ni sawa na shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba hiyo ni fedha kawaida, na wamedhamiria kuhakikisha kwamba mashabiki wanajaa kwa wingi ili waweze kuwatia nguvu wachezaji wao na ushindi uweze kupatikana. Kwa hiyo Yanga chini ya Miguel Gamondi, hiyo ni art kwao. Wanahitaji kutengeneza game approach nzuri zaidi ambayo itawawezesha kuweza kuibuka na ushindi. Na vile vile Young Africans pia na wao pia katika kutambua thamani ya mashabiki wameendelea kuhamasisha mashabiki ambao ni Watanzania wanaoishi Afrika Kusini kujitokeza kwa wingi ili kuwatia nguvu wachezaji wa Yanga kipindi ambapo watakuwa wanacheza mechi hiyo. Hata wale ambao wanatoka kwenye nchi za karibu kama vile Namibia, Lesotho na majiji mengine ya karibu, basi na wao wameendelea kukaribishwa ili tu kuhakikisha kwamba wanaenda kuongeza nguvu zaidi kwenye kushangilia. Ni mechi ya kihistoria. Kama Yanga Wataifunga Mamelodi Sundowns, basi shughuli itakuwa imeishia hapo. Lakini vile vile kama watatoka draw yoyote ile ya mabao, basi na wao itakuwa ni mwendo mdundo kwenda nusu finali kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Yote kwa yote, tusubiri tuone ni kipi ambacho kitatokea ndani ya dakika 90, na kupitia Umela Media utafahamishwa kila kitu, hakuna habari ambayo itakupita kimya kimya. Asante sana, naendelea kutufuatilia.